Mami, haya kwa haraka haraka, wewe unamtakia nini mwanao? Wajua kuna kipaji wataka ukikuze na pia kuna masomo. Ni jambo gani ambalo unataka kwa mustakabali wa mtoto wako na Leonah?
Nataka nipate mtu anisaidie na shule ya mafunzo akiendelea na masomo.
Ya mafunzo. Ndio.
Aweze akaacha masomo eti ako na talent, lazima afanye zote.
Ndio. Na unadhani akipata hiyo nafasi kwako wewe, ndoto zako za siku za baadaye ni nini? Unaona kwamba huu mchezo, hiki kipaji kitakuja labda kiboreshe maisha yenu nyinyi kwa siku za baadaye?
Kabisa kabisa. Nimeona wengi wako na kipaji wamesaidia familia zao, hata sio familia, mtoto ni wa watu wote.
Ndio. Ndio.
Ataweza kuta mwingine amsaidie. Yeah. Kama sahii ako na ndoto ya kusaidia watoto wa street.
Rafiki yangu umezungumzia pia kuhusiana na mtoto wako, azma yake ya kutaka kusaidia jamii na nini. Wewe kama baba mzee wa nyumba, hili swala tunaliendea vipi? Kwanza swali langu la kwanza kabla sijasahau, wakati anakwenda kutumbuiza katika mashujaa kwa viongozi mbalimbali, alikuwa analipwa? Kuna njia fulani alikuwa anampatia bakshish?
Okay, akiwa kule akitumbuiza watu, iko mtu mwenye ataweza kuwa ameguzwa, unapata mtu amemletea hata kama ni 20 bob, hata 200 hapo, anamwambia mtoto ende ukafanya nini?
Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Ukanunua hata peremende ukule.
Okay.
At the same time tulikuwa tunajaribu kumpeleka ndio tujaribu kumexpose ndio aweze kuonekana,
Mm.
ndio watu wajue, tuone kama watamshika mkono waweze kumsaidia na hiyo kipawa.
Oh. Ndio.
Yeah.
Haya, haya. Na la mwisho pia amezungumzia kuhusiana na yeye labda anakusumbua, anasema akipewa zawadi anasema ataka kwenda kuwapatia wale watoto wa mtaani kule. Hebu zungumzie hilo.
Sasa akiwa kama juzi alikuwa analia kwa kitanda,
Aha.
nilishindwa kuelewa ni kwa nini, lakini all of a sudden wakati mamaka alimfikia alikuja kusema, mamu, ile watoto nilikuambia tupelekee chakula.
Ndio. Mm.
Na kitu kingine,
Mm.
wakati anaona TV huko, sio naona anaona kina Simone Biles wale wa US akidonate kama ni kwa simu.
Mm. Ndio. Anataka mashindano ashiriki.
Sasa yeye anataka aende achukue nini?
Mm.
Sasa sisi tumefika hapa, anajua Simone Biles ako wapi?
Ndio.
Ako hapa ndani.
Sawa, hakuna tatizo. Haya, ehe, malizia, muda umeisha.
So ile kitu sawa, anataka apate mtu wa kufanya nini? So na tumefika hapa, hajapata hiyo nini competition wenzake.
Ndio. O, mwenzake, sawa. Bila shaka Leonah, mambo yatakuwa mazuri, watakujitokeza watu wenzako, mtashindana nao, alafu ndoto yako itatimia.
So ni shule anatakiwa next part.
Ntile tano hapa. Au vipi? Safi. Niliona huyu yeye ni mchezaji na kipaji kile cha kujinyumbua ma gymnastic, na labda tunaweza kutoa namba kwa yule mtu ambaye anataka kuja kumfundisha professionally. Tunaweza toa namba hewani, mtu akakusikiliza. Namba yako?
07 18 049 209.
Anza tena.
07 18 049 209.
Tena. 07
18 049 209.
Sawa, wamesikia na tunatumai kwamba watajitokeza wasamaria wema wale na wale mafundi wa hizi mambo. Sasa tupate sasa ujumbe wake shabiki wangu kuhusiana na sajili zile za leo siku vilabu vya bara Ulaya wanazungumzaje, kwa sababu tumekuwa tumeuliza pale mwanzo kauli yako. Haya, tusema huyo mtoto ni mkali Maschuki, alafu anasema Chelsea fan from Kitui Mbitini, nauliza kama kuna player wamemsign Edward Msafi nikiwa Kitui Mbitini, tusubiri mpaka leo jioni, wako wachezaji kadhaa kina Martins na wengine. Mimi ni Jackson Kivua, naitazama ZILIZALAVIWANJANI, mimi nawatazama nikiwa Dandora. Sifurahishwi na usajili wa Arsenal kiukweli, tunahitaji madefender ndani ya Arsenal, tumechoka sana na wasindikizaji ndani ya EPL. Anthony okay, mimi nasema je, ina uwezekano kwa Mbappe kujiunga na the Reds baada ya mkataba wa kibiashara kati ya kampuni ya Nike na Liverpool? Wacha tusubiri leo baya, hatujui, lakini itakuwa ni pesa nyingi sana kwa mchezaji huyu. Vic Mwiruri Githurai pale nilikueleza kuwa Manchester United humakinika mechi kubwa, alifanya hivyo ingawa ushindi huo haukutosha. Kweli kabisa Mwiruri, jana uliniambia Manchester United hufanya vizuri mechi kubwa na ikawa kweli walishinda. Alafu mimi na kutoka Baragoi ni fan wa Manchester United. Anto kutoka Ngong, commander in chief of the Arsenal Army, Pablo Mari ni sajili nzuri, lakini pia tunahitaji midfielder matata na pia tusimpoteze Aubameyang. Sawa, asante sana. Alafu Vincent Chitechi kutoka Kitui, Man United wamemsajili mchezaji wangapi kufikia sasa? Ni mmoja, ni mmoja. Alafu na Chelsea from Kitui.
Mbitani sema kama kuna player wamesign Edward Msafi, tumekwambia tunasubiri hadi leo jioni ndio tujue. Mimi sina muda wala tadi, asante sana kwa muda wako na pia asanteni sana wazazi wake Leonah, na tunatumai kwamba ndoto ya mtoto wenu itaweza kufika mahali pake, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, tunategea tegea Zubeida. Zubeida anakuja na kipindi cha Jukwaa Lako, na sisi kama kawaida, Mungu akipenda, inshallah hapo kesho panapo majaliwa tutakuja tuwashe cheche na kufanyaje na kupiga mstari chini.